Hakika sisi huwa hatufeli, si unatujua tena. Tabora United hatunaga ugaigai. Dumu la asali kama hapo unavyoliona, mwendo wa lamba lamba, ila mwenzetu tumemzidi uwezo. Sisi ndio tumelamba kweli kweli, tumelamba haswa, tumelamba mbili. Tumelamba mbili kwa sababu sisi sina deni lolote, kwa sababu huwezi ukafananisha dumu la asali hili bei yake na askrimu ya 500. Huwezi ukafananisha asali na bei kubwa. Hebu mbona jamani, kama hivi ya 500 kwa hili dumu, unajua bei yake? Hebu ngoja, shika hivi. Lete hii iliyoandikwa Azam. 500 dumu la asali laki na kitu, piga kelele wewe. Dumu laki mbili, yani tumezidiana uwezo. Yaani dumu lenyewe haliuzwi 500. Yaani dumu tu kwa dumu likiwa halina asali haliuzwi 500. Haliuzwi 500. Je, ukiwa umeshaiweka ile asali kamili, usicheze na nyuki wewe, utambulia manundu wewe.
Kwa jina naitwa Musa Bunduki, shabiki wa Tabora Vibe. Jamani, Azam kaja Tabora, tukawasema hivi, ukija Tabora njoo kistaarabu, ni sawa sawa. Umekuja Tabora ni kitanda cha mshikaji, unatakiwa upande umevua viatu. Azam wamekuja wamejificha ficha, sisi tukaona bwana sio tatizo, mtajificha lakini mtakuja uwanja wa Hassan Mwinyi. Azam kaja, tumemfunga kihalali kabisa. Mpira kapigiwa, magoli mmeziona. Hakuna makando makando yoyote, kwa sababu kipindi kile ilikuwa, yani siku ya leo tulikuwa tunasema ni mechi ya kisasi, kwa sababu mwaka jana tulikuwa nusu. Sasa hivi chama limekamilika. Sasa hivi chama limekamilika na mmeona tumewafunga magoli ya uwezo. Na tunasema hivi, Hashimu Ibwe zaka za kazi kama wanabisha, kesho turudie tena mechi. Tunamaliza kauli yetu ile ile tunayosema Tabora yetu na timu yetu. Tabora yetu na timu yetu.
Kwa Tabora hii na waasa wapinzani wajiandae wakiwa wanakuja Mwinyi au popote tutakapowafuata. Maana yake tuna kochi mzuri. Watu ambao hawamjui kochi huyu kazi, ni kochi ambaye alikuwa assistant coach wa Florent Ibenge wakati wapo AS Vita. Kwa ni kochi ambaye ana skills za kutosha, kama unamwangalia anacheza mpira ambao unafanana na Florent Ibenge, lakini sio hivyo tu, ana maarifa yake tofauti. Lakini kwa mwaka huu tuliwaambia toka mwanzo, Tabora United imesajili, imefanya usajili mkubwa sana, massive signs. Tumesajili wachezaji wenye uwezo mkubwa, wenye experience kubwa na ligi. Wachezaji ambao maingizo tuliingiza mwaka huu yanatulipa. Tuna mtu kama Heritier Makambo mpaka sasa hivi ana goli 4 na assist 3. Lakini tuna Yakuba ana goli 4 na assist 3. Ni kwa ujumla ana goal involvement 7. Lakini tuna Offen Francis Chikola ambaye huyu ni mchezaji aliyetamba sana akiwa na Geita Gold, lakini amekuja hapa Tabora kuja kuongeza kitu. Ukiangalia tuna wachezaji ambao wana experience kubwa sana. Hawa kina Munganga. Munganga 2017 huyu ni mchezaji ambaye alikuwa ni best midfielder wa CAF Champions League wakati wanacheza finali wakiwa na AS Vita. Kwa si timu ambayo kama timu zingine watu wanazichukulia. Kwa mwaka huu tumejiandaa sana na dirisha dogo linalokuja kuna maingizo ambayo yanakuja. Brother, nawaambia kinachokuja kutokea kwa ambao hawajacheza na Tabora, nawaonea huruma, tutawafunga sana.
Ligi ya Tanzania klabu bora ni Tabora United, imefunga timu zote za Dar es Salaam, timu tatu, tumebaki tunaisubiri Simba na yenyewe tuimalizie.